Ladies and gentlemen, this is a touching story from a certain person from Kenya ambaye alikuwa anafanya kazi Qatar na mpaka sasa tunavyoongea ndo amerudi zake nyumbani juzi kwa sababu ya mazishi ya mzazi wake. So this is what happened, guys. Imagine huyu mtu alikuwa amefanya kazi Qatar for more than 2 years, na ilipofika time amepigiwa simu kwao ya kwamba ndugu yake amefariki, kwa sababu ndugu yake alikuwa ni dereva kutoka Mombasa Hussein Dairy, apeleka zile matrakta ya Hussein Dairy. Alipofariki ndugu yake na ni Muislamu, akazikwa ile siku ile ile. So akapigiwa simu na baba yake mzazi, akaambiwa ndugu yako amefariki, kama itawezekana njoo ili tuje tumstiri pamoja. Lakini jamaa kwa sababu ya ile timing na ofisi yake ikamkataza, kwa sababu jamaa alikuwa anafanya kazi kwa kampuni, kampuni ikamkataza ile ruhusa kwenda zake nyumbani. The guy used to be called Masud, na he's a good friend of mine, Masud. Sasa ile time inavyoenda, maskini aliponyimwa nafasi ya kwenda zake nyumbani, ikabidi asurvive na akasema tu yeye atamwambia tu. Alikuja akanambia tu, KG, acha ishe tu bana, mimi nitamwambia dua brother yangu ishe tu, si lazima mimi niende kwa sababu wajamaa wamenikataza na nikilazimisha kuresign hapa nitaenda na kazi nitakosa, na sasa hivi tunavyoenda mimi mke wangu anzaa tu juzi, sasa siwezi nikaenda, alafu hapo ndo kwenye unga nikapoteza. So the guy decided to stay. So alipojaribu kukaa kidogo, maisha ikasonga ikasonga ikasonga, mama yake chini chini, mamake mzazi pia akafariki. So mamake mzazi alipofariki akapigiwa simu the same thing, akaambiwa bana, mama yako amfariki sasa, ndugu yako ulishinda kuja, mama yako sasa amfariki. Jamaa akang'ang'ana kwa kampuni, akaenda akamwambia bwana, nataka ruhusa ende zangu nyumbani, lakini kampuni ikamkataza kabisa completely. Kampuni ikamwambia kama utakwenda zako nyumbani, we cancel kazi yako ama cancel hii kazi ndio uweze kwenda zako nyumbani, lakini kama wataka tukupe hii emergency vacation hatutaweza kukupea. So jamaa akasikia uchungu na akataka kucancel ile ende zake nyumbani, lakini sasa ile bado ya kushindana na kampuni, mamake akazikwa tayari, kwa sababu mamake ni Muislamu, akazikwa the following day, kwa sababu alipokuwa mfariki hospitali akatolewa the following day akazikwa, na babake akamsira akamwambia, mwanangu, basi hakuna namna, wewe endelea tu kukaa. Na huyu jamaa alikuwa kuna brother yake ambaye afanya kazi Almarai Saudi Arabia, na akamwambia brother yake, brother yake naye pia akawa ameshindwa kwenda zake, na brother yake ndo mwenye alikuwa akimpa morali Masudi ambaye yuko Qatar, akimwambia we kaza tu, mambo ya dunia na mambo ya kilimwengu, yani ni Mwenyezi Mungu ametaka, kwa hivyo hatuna namna brother, madamu umekatazwa pia mimi huku siruhusiwi kwenda, we tumwombee tu Mungu. So after few months the same year, tujue huu ni mwaka huo huo mmoja, after some few months yule brother yake ambaye alikuwa amwambia kazi asiende, ambaye yuko Saudi Arabia afanya kazi na Almarai, na ambaye ni bigi mpaka kwa ishi na familia yake kule Saudia, maskini naye pia akafariki. So watu wangapi kwenye familia yao? Watu watatu. Akafariki brother yake, mwili ukachukuliwa ukapelekwa mpaka Kenya. Jamaa ndo hapo akaamua sasa aende sasa kwa ofisi, enda akamwambie, guys, nilikuja hapa nikamwambia mamangu amefariki, nikaja nikamwambia kakangu amefariki na accident. Sasa hii brother yangu leo hii hii asubuhi ameamka mfariki kitandani. Brother yangu alikuwa na pressure. Alipoambia information kampuni ikamwambia kulingana na procedures za kampuni zile ambazo tuko nazo, kama mtu hajamaliza miaka 3 haruhusiwi kwenda zake nyumbani, labda ajikatie tikiti mwenyewe, na ukienda uende kabisa, si uende urudi. Wallahi huyu jamaa alisikia uchungu, naye akamweleza babake mzazi. Babake mzazi akamwambia, mwanangu, kata hiyo kazi, kata hiyo kazi, kwa sababu leo kila mtu ameenda, bado mimi peke yako babako mzazi. Je, leo mimi babako mzazi nifariki, utafanya nini mwanangu? Na ujue huyu kijana alikuwa ni hao wawili peke yake, yeye na ndugu yake ambaye yuko Saudi Arabia. Sasa baba yao ndo amekuwa leader ile family. Sasa hii ameambiwa sasa hii asafiri zake, yani aache kazi, acancel kazi ili ende zake nyumbani, japo mtoto mamake hatamuona, ndugu yake hatamuona, na ndugu yake wa Saudia pia ambaye yuko Saudia hatamuona, wote wamefariki. Guys, this is a true story. Anaitwa Masud. This guy is called Masud, ametokea Kisauni Magogoni, wenye anafahamu Kisauni Magogoni, this guy is from there. So nimekumbuka hii story leo na nikasema I have to tell you guys, kwa sababu even now we are talking, we have like 3 years we don't have Masud with us. Masud alikuwa akifanya kazi kampuni moja those days, na mpaka sasa tunavyoongea hatuko na yeye. Yani yeye yuko Kenya sasa, yeye ndo ameshikilia family kwa sababu alikuwa amekatazwa kwenda stiri watu wa jamii, yani damu yake alikuwa amekatazwa kwenda stiri. Ndio basi mpaka sasa tunavyoongea, as much as we are talking at the moment, we don't have this guy in Qatar. He decided to cancel the contract just because to save the family back home, kwa sababu yeye sasa ni baba yake mzazi ndo amebakia peke yake. So hiyo inaturegesha ama inatuleta ama inatukumbusha ule uvumilivu ambao tunafaa tuko nao Qatar. Lakini japo tutakuwa tuko na uvumilivu pia kama tunaishi si Qatar peke yake, lakini let me say about Gulf, let me talk about Gulf. Ule ujasiri ambao tuko nao hapa hapa Gulf, ule ujasiri wa kuwa unanyimwa mshahara, unang'ang'ana kwa sababu familia inakutegemea, kwa sababu vitu fulani ambavyo unaona kabisa hapa nikikataa hivi, unaona kabisa hapa vitu fulani nikikataa vitaniletea shida, lakini inafika point ya kwamba inabidi uamue liwe liwalo. Sasa useme ya kwamba bana, Ni kweli kabisa mi nataka hizi pesa na ni kweli kabisa mi nimekuja kwa sababu kutafuta hizi pesa, lakini kupitia hii njia hii ama kupitia hii story ambayo inaendelea ama kupitia hizi shida ambazo napatana nazo, nafikiri ni good thing mimi sasa niamue ni quit hii kazi niende zangu nyumbani just because of my family. Kuna vitu najua watu wengi wanapitia, unapata mpaka mtu labda mtoto wake ameumia, anaugua, anasikia vibaya, lakini kwa sababu mtu anataka zile pesa kule ambako yuko anataka amefuata zile pesa, inabidi aendelee kinguvu, aendelee kutafuta pesa maskini, na labda hakuna cha, yani hakuna kitu ambacho kinamlazimisha. Ni mtu ambaye anaweza enda mpaka nyumbani akaenda akatafuta kazi nyingine akafanya, lakini kwa sababu zile circumstances zimemzuia, inabidi anakaba pale pale, kama ni kutoroka na kemboi. Kama nilisikia uchungu sana this guy, I wish I knew ya kwamba alipofariki kaka yake na basi ama kaka yake na accident, angeamua tu akarudi zake nyumbani, lakini angalia, amevumilia, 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 wa kwanza akaenda, wa pili akaenda, mpaka watatu ameenda hivyo hivyo, kampuni haiwezi mhurumia, ikabidi ajikatie tikiti mwenyewe ndo aende zake nyumbani. You can just imagine. Na huyu ni mtu amepoteza mzazi wake, amepoteza ndugu yake. Guys, wallahi I wish wale watu ambao wamefanya hawajafanya kazi na watu wa Arabu, kama wewe umefanya kazi na Mwarabu unanielewa na unanisikia na unanijua vizuri. Sio Arabu wote ni wabaya, lakini kuna some of Arabs roho zao, my friend, hata huwezi ukazita, yani roho zao ni zile za kwamba they don't care anything. Hata ukawaambia una nini hawatajali, watakwambia endelee kufanya kazi. Yesterday nilipata information from someone called sikumbuki hiyo jina lake, but there's a certain voice note nitawekea hiyo voice note muisikize. Alikuwa analalamika ama alikuwa analalamikia kwamba kuna story ambayo ameipata kwa rafiki yake ambayo iko Saudi Arabia, ambayo yapigwa na contract yake imeisha, lakini contract yake ilipoisha akaambiwa ya kwamba ataongezewa contract mpaka Idi iishe, of which Idi ilipofika ile previously ilipofika akaambiwa kwamba hataenda zake nyumbani kwa sababu ile contract haijaisha, na wakati yeye amemaliza miaka yake 2. Sasa hii wanampiga mshahara hawampi, simu ya communication hawampi, mpaka yeye mtu ambaye anaweza kaongea naye ili information ifike nje ni yule ambaye amepelekwa pale kwa ile nyumba ili akasaidia kazi, kama in case kuna kama event fulani, ndo anaongea naye ndo sisi tupate information. So you can imagine, mimi nimemuuliza tu, "Can I have details of that person?" Yani huyo mtu ama yule mwajiri wake, akanambia I'm still waiting, yani ananiambia he's still gathering those details anitumie, alafu ndo tuone tutasaidiana vipi. So guys, kuna watu wengi wanapitia sana. Kama umefika mahali unaona huwezi ukasurvive, usingoje mpaka vitu vikue worse zaidi. Wewe unapigwa kwa kazi ama unafanyiwa, unadhulumiwa kwa kazi ama unafanyiwa vitu ambavyo binadamu wa kawaida hafai kufanyiwa. Usijilazimishe kuendelea kukaa hapo, usijilazimishe. We resign, tumwambie bana, nimeishiwa. Haimaanishi ati hapo ndo mwisho wa kazi ama hapo ndo mwisho wa dunia. Ukitoka hapo utateseka kwa maisha yako. You never know, Mwenyezi Mungu labda riziki yako amekuandikia mahali kwingine, na labda hivyo vitu vinafanyika ili wewe uone ile njia ya kwamba utatoka uende ukatafute riziki yako kwingine. So usilazimishe riziki pale mahala ambapo wajua kabisa hapa hakuna riziki yangu. Guys, I don't have much to talk about this. It's KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.